Baada ya kumaliza raundi ya kwanza inakuchukua zaidi ya dakika 45 mpaka lisaa lizima bila kurudia raundi ya pili. Yaani uko na mwanamke mzuri, mko ndani, mmekula vizuri, mmeshiba, mwanamke mzuri amevua nguo zote, lakini unakosa hisia za kukufanya urudie raundi ya pili. Hilo ni tatizo, kwa sababu haiwezekani ukae na mwanamke yupo uchi, mwanamke mzuri, alafu uume hausimami dakika 45 mpaka lisaa lizima unashindwa kurudia raundi ya pili. Maana yake hapo unatakiwa kukaa chini na kujitafakari, uone namna gani ufanye ili uweze kuboresha mfumo wako wa uzazi. Vinginevyo itakuathiri kisaikolojia, kwa sababu unaposhindwa kumudu tendo la ndoa kisawasawa itakufanya utashindwa kuconcentrate kwenye kazi zako, kwa sababu muda mwingi utakuwa unawaza tu kuhusiana na nguvu za kiume, nguvu za kiume. Inabidi umalizane na swala la nguvu za kiume, alafu akili yako itulie, uweze kuconcentrate katika majukumu yako mengine ya utafutaji wa kipato. Kumbuka, mwanaume ni nguvu za kiume. Kama huna nguvu za kiume, huwezi kuwa na confidence.